Mke mwenza wa Queen Darleen ashushiwa povu ama kichambo huko mtandaoni. Kama unavyojua siku hizi amekuwa na madoido ama maringo kweli kweli, alafu ameshatuzoea mashabiki. Awali alikuwa si mtu wa kujibu, alikuwa mtu wa kunyamaza mpaka watu wakaanza kumpenda, lakini siku hizi watu wanamwambia yeye, dada wewe, hebu punguza mashauzi, kumbuka aliyekuweka mjini sasa hivi, na light kama asingekuwa Queen Darleen wewe tusinge kufahamu hapa. Lakini tangu mdondoshe Queen Darleen umekuwa na mashauzi, umekuwa na majibu, umekuwa na nini, kwa watu wengi sana wanakuwa wanampasha ama wanampa vyake, lakini amekuwa ni mjeuri kweli kweli, amekuwa akijibu. Na sasa hivi anaringa kweli kweli ndani ya penzi na Isihaka. Kuna kipindi wengi tulifikiria kwamba hata yeye pengine amepigwa chini, lakini huba linazidi kukolea. Makopa kama yote Isihaka amekuwa akicomment kwenye page ya huyo mke mkubwa. Kule kwa mke mdogo ambaye ni Darleen kumekuwa na ukimya sana. Juzi kati hapa Mange Kimambi alitogezea story akatuambia kwamba huyu Isihaka ameweza kuongeza mke wa tatu kule, na ndio maana huku mambo yamepoa, na ni kweli kulikuwa kumepoa, lakini siku hizi naona Isihaka amerudi kwa mke mkubwa, yani kwamba anajitahidi kweli kweli kuwa karibu ama kuonyesha ukaribu na mke mkubwa kule kwa Darleen. Siku za hivi karibuni tu Queen Darleen alisema anamuombea tu popote huko alipo, ila kwa habari ya kwamba yeye anapendwa ama vipi hajui, ila anachokijua yeye bado anampenda mume wake, baba wa mtoto wake ambaye amemfanya yeye aweze kuitwa mama kwa mara nyingine tena, kwa sababu yule si mtoto wake wa kwanza. Kwa majibu ya Queen Darleen yanazidi kutuaminisha kwamba yeye hayupo kwenye ndoa tena na huyu Isihaka, bali ndo hivyo bi mkubwa anatamba naye kweli kweli. Ni kwa nini amepewa kichambo? Katika harakati za kujinadinadi yeye na huyo mume wake amejikuta akiplay wimbo ama akifanya challenge ama akiimba wimbo wa Fire. Unafahamu wimbo wa Fire unahusu vijembe kabisa kwa wale ambao wanafikiria pengine penzi haliko sawa ama ni vipi wanamsema sana mpenzi wako kama wanayasema mahusiano yako. Yes, kwa hiyo humo ndani kuna mistari fulani vinayohusu watu wa aina hiyo. Kwa hiyo naye amejikuta akiimba hivyo. Unafahamu ni mwanamke wa town kabisa, Magomeni kule, kwa ni mtoto wa mjini, anajua vizuri mashauo ama ana mashauzi kweli kweli, na vichambo naye pia anavijua. Mtoto wa mjini pure. Ndio maana siku hizi watu wanamkasirikia, wanaonyesha kama chuki hivi, kwa sababu anamwambia ni wewe ulikuja mikono nyuma, sasa hivi unajifanya una kiherehere kweli kweli. Sasa katika harakati za kuposti hiyo akiimba huo wimbo, muonekano wake pia umefanya watu wamzungumzie na kumsema. Yaani uso wake, unajua Sabra ni mweupe, lakini kwa kuwa ni mtu ambaye anauza vipodozi, kwa katika hali ya kujaribu kwamba hiki kitakuwa vipi, basi naye anahisiwa kwamba anatumia mkorogo kwa sababu uso wake unaonekana kabisa hauko sawa. Ukitumia mkorogo ukizidi unaonekana kabisa, yani kwamba kuna vitu ambavyo vinaonekana kabisa. Watu wamekuwa wakimpa ushauri, hebu acha huo mkorogo, fanya hiki fanya hiki. Sasa yeye amekuwa akiwajibu shombo wale watu. Ndio wengine wakaanza kusema unajifanya wa zamani wakati umekuja mjini juzi tu hapa, alafu umaarufu umepewa na Queen Darleen. Sasa hilo jibu ambalo amelitoa hapo utafurahi na show. Hakika wote ambao wamemdisi hajaacha kumjibu hata mmoja. Lakini hapa nakutana na comment yake mume wake Isihaka, akiweka maemoji ya makopa kopa. Ukishuka huku chini sasa watu wameanza kumshushia povu. Huyu hapa akamwambia, unajua unapoteza mvuto kabisa. Yeye anamwambia anapoteza mvuto. Unajua huenda anaumizwa sana na Queen Darleen. Licha ya kwamba Queen Darleen hayupo na Isihaka sasa hivi, lakini anajipenda. Queen Darleen anapendeza. Kuna picha fulani ambayo Queen Darleen ameishia jana jamani. Unaweza kusema jamani, hivi huyu ndio yule ambaye alikuwa anamuita jike dume? Ndio huyu ambaye alikuwa na skendo kibao kwamba yani hivyo sio mwanamke ama ni nini? Anapendeza kweli. Watu wanasema da, kumbe huyu ndiye Queen Darleen. Sasa pengine huyu naye anajaribu kwa aina mbalimbali ili kuonekana bado kuwa na mvuto, lakini ndio hivyo, Queen Darleen bado credit nyingi sana zipo kwake, na sasa hivi watu wanajikuta tu wanamchukia huyu. Yaani bora hata angeendelea kuwa mpole, lakini tangu alivyopata mtoto na tangu alivyomrudisha mume wake kwake, yani amekuwa he he he. Yani ngoja nisizungumze sana. Huyu hapa anasema unajua anapoteza mvuto. Yani hivyo anamwambia unapoteza mvuto kwa hivyo unavyojifanya hivyo kwa mkorogo na nini. Sabra akajibu akasema ndo navyopenda nisieleweke, naye anajifanya kama lulu, yani kuboa watu.
Kuwaboa. Lulu anakuambia mimi napenda sana kuwaboa watu, yani kuwa tuseme nitumie Kiswahili gani, yani kuwakera watu. Kwa hata yeye pia anakuambia anapenda asieleweke. Huyu anasema huu mkorogo ni kijiko au mumeo kazi anayo, cha punguza bwana. Akamjibu huyu aliyemwambia huu mkorogo ni kijiko, akamwambia hichi ni kibakuli mwenzangu, alafu akacheka, sijafikia kwenye kijiko, nipo kwenye kibakuli, kijiko kikali sana. Huyu anasema my dear, anyway, huyu anasema duniani bana, mtu akitumia snap unasemwa, ukitumia normal camera unasemwa, hakuna jema. Sabra akajibu akasema yani wewe acha tu. Mwingine akamwambia una ujasiri mkubwa sana, mkorogo sio mzuri besti. Nikamwambia una ujasiri wa kutumia hivyo kwa sababu mkorogo wala sio mzuri, alafu unakuharibu hivyo. Sabra akamwambia kwamba bado haujanidhuru, ukinidhuru naacha. Kwa bahati sipaki kwa bei kubwa, napaka body cream na kunywa maji mengi. Unaona majibu yake yalivyokuwa ya shombo. Zamani alikuwa hata ajibu na watu walikuwa hata hawa comment sheet kwake, lakini siku hizi watu wanafanya hivyo kwa sababu tayari wameshamuona ni mtu ambaye anatupanda kichwani. Unajua mashabiki bana, ukijifanya mjuaji na wao wanakuchukia kweli kweli. Wao anasema ha, mkorogo hapo basi shoga. Akamwambia mkorogo hebu uache, akamwambia ngoja kidogo bana. Sabra akamjibu akamwambia ngoja ngoja kidogo. Anasema na kweli jamani, sema sisi wenye mapaja ya hivyo kunguni, huo beti tunakata kwanza. Unaona, mwingine alicomment hapa akasema tukomeshe Sabra mami, tutie adabu. Huyo anasema ulivyo mdomoni. Mwingine akasema mpe mwaya mume raha haswa akijua thamani yako. Huyo anasema nilikuwa naangalia picha yako na mwanangu, wacha aliye jamani. Wewe anasema hebu acha hiyo mikorogo yako. Mtu umepauka kama chokaa hivi, hata huyo mumeo hakushauri? Namwambia kwamba acha mkorogo kwa sababu umepauka kweli kweli. Sabra akamjibu akamwambia unajua nimeangalia kama ni mteja wa Madira, kumbe no, basi niache nijikoroge maana napenda. Yani ye mwenyewe anapenda. Anasema kwamba yani kwa sasa uvumi kama mwanzo. Mama B alikupa umaarufu wa bure, yani ulikuwa hujulikani, hebu nenda kamshukuru. Na sasa kajua anakupa kiki, kachili, pambana kivyako. Huna nyota dada. Yani huyo amemdisi kwa chuki kabisa, anamwambia sasa hivi hauvumi kwa sababu Mama B, Mama Balkis, yule mama nani huyu Queen Darleen ameacha kukuvumisha, kwa sababu kipindi kile watu walikuwa wanamwambia Queen Darleen ni sawa unamsema huyo mwanamke ama unarusha vijembe kwamba anakufanyia fitina kwenye ndoa, lakini jua kwamba ndipo unapompa umaarufu. Na ni kweli sisi tulimfahamu Sabra ama huyu mwanamke wa pili baada ya Queen Darleen kuanza kumzungumzia. Kwa bila Queen Darleen asingepata umaarufu kihivi. Kwa huyu ndo maana akamwambia huvumi kama mwanzo, kwa sababu yule ambaye alikuwa anakuvumisha sasa hivi amechill mwenyewe, yani haujulikani, haujulikani kabisa. Kwa sasa hivi pambana kivyako kwa sababu nyota hauna. Sabra akamjibu akamwambia hauna posti hata moja, so sikujibu. Posti kwanza nikupe like. Alonipa umaarufu ni Bwana Isaka. Kwa anasema kwamba ambaye amempa umaarufu yeye wala sio Darling, wala sio Queen Darleen, bali ni Isihaka. Hivyo yani. Anasema zidi kuwapa tumbo joto wavamia mambo yasiyowahusu, nyambavu kanyaga twende. Unaona, kwa wengine wakawa wanampa kama ile support, lakini wengine wanamwambia hayo mafuta ni makali, acha paka rosheni za kawaida. Aha, huyo anasema naona Queen anapendeza balaa. Isaka hana uvumilivu. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yalivyo, wanapeana maneno, na huyu mwanamke siku hizi amekuwa hajibu, yani amekuwa haogopi hata kuwajibu watu, lakini hivyo ndivyo ambavyo inaonekana watu wengi sasa hivi wameanza kumchukia chukia, na kwa sababu amepunguza ule upole. Unajua watu wanapenda uwe mpole tu, nao wanaenda na wewe hivyo hivyo, ila ukianza tu kugangaji, kukuni wanaita nini, kujanjaruka, basi na wao wanakubadilikia. Kwa mashabiki wengi sana sasa hivi wamejitoa kwa huyu na wamekuwa wakimdisi sana katika posti yote. Unafahamu hata alivyomposti mtoto wake siku ile, watu walimwambia umembemeda mtoto, watu walimwambia huyu mtoto sio wa Isaka, ulifanya tu hivyo ili mradi Isaka aweze kukupenda ama aweze kukurudia, aachane na Queen Darleen, kwa sababu Queen Darleen kule alivyokuwa na mtoto ndo tukaona Isaka mapenzi alihamishia kule. Baada ya muda mchache tukamuona na yeye akasema kwamba ni mjamzito, lakini Watu walivyomwona mtoto wakasema hapana, hapa umetupiga, umempiga Isihaka wa watu. Lakini ndo hivyo sasa hivi wanaendelea na maisha yao, lakini watu wamezidi kuonyesha chuki kwa huyo mwanamke. Je, umemuona wewe? Na unafikiria huo ni mkorogo aweze kuacha? Ama ni kipi cha kumshauri Isihaka kwa sababu watu kipi cha kumshauri huyu Sabra kwa sababu watu sasa hivi tayari wanachukia wazi wazi kabisa. Achilia komenti yako hapo twende sawa, na usiache kutufuatilia kwa habari nyingine zaidi. Mary Joseph ni.